Ni baadhi ya wananchi wetu wa Zanzibar waliokula nyama ya kasa ambayo imesababisha vifo takriban vya watu 9. Lakini kadhalika waliokula nyama ya kasa hao ambao walioripotiwa imewaathiri takriban ni watu 160. Kama nilivyosema, vifo ni watu 9, lakini watu 9 wamelazwa katika hospitali ya Abdalla Mzee na watu 9 jana walipelekwa tena hospitali na wamelazwa katika hospitali ya Abdalla Mzee ambayo inafanya jumla ya watu 18 wote wako katika hospitali yetu ya Abdalla Mzee. Hii ni taarifa ya kitaalamu iliyochakatwa na mkemia mkuu wa serikali, inaeleza kama ifuatavyo kwamba kuna aina 7 za kasa, lakini kuna aina 4 za kasa ambazo wanakula baadhi ya matumbawe na mambo mengine ndani ya bahari, ambao hiyo aina 4 ya kasa wakila vyakula hivyo baharini, aina hiyo ya kasa inakuwa haifai kuliwa, kwa sababu atapokula hivyo vyakula ambavyo mwanadamu akiitumia nyama ya aina 4 hizo za kasa inamsababishia kifo au kumpa maradhi yenye kumwathiri vibaya. Ndugu waandishi wa habari, taarifa hii ya kitaalamu kwa masikitiko makubwa sana kwamba Wizara ya Afya inawapa pole wote waliokula nyama hii ya kasa na ikawapa madhara, lakini inawapa pole familia za wale ambao walikula nyama ya kasa na ikawasababishia kifo, hasa watoto ndio walioathirika zaidi na ulaji wa nyama kasa hii. Kwa tukio hili, Wizara ya Afya inawaomba wananchi iwachane kabisa na kula nyama ya kasa, ingawaje jamaa zangu wanaoishi katika maeneo ya bahari hawawezi kuikosa nyama hii, lakini kama nilivyosema, utafiti wa kitaalamu kabisa unaonesha aina 4 katika aina 7 za kasa zinasababisha kifo. Sasa ni vigumu kujua kasa yupi kwa sababu hawana namba wala hawana rangi maalum, wote ni kasa hao hao. Lakini hawa aina 4 ya kasa ndio wanaotumia hivyo vyakula fulani ambavyo wakivila vyakula hivyo na mwanadamu akimla kasa huyo inamsababishia kifo au madhara. Ndugu waandishi wa habari, wataalamu, Wizara ya Afya, mkemia mkuu na wataalamu mbalimbali wa afya wanashauri wananchi kupitia naibu wa waziri Wizara ya Afya kwamba tuache kabisa kula nyama ya kasa kwa sababu wana madhara ambayo yanaweza kusababishia kifo.